Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, na hii ni Dunia Duara ya Septemba 17 mwaka wa 2021. Ni mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, habari za michezo na burudani, bila kusahau dira ya michezo kimataifa. Utakuwa nami Samson Johnson. Tafadhali ungana nami mwanzo hadi mwisho ni kuhabarishe zaidi. Mkoa wa Dar es Salaam umeainisha maeneo matano ambayo wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga wanatakiwa kuondoa biashara zao, ikiwemo waliojenga vibanda juu ya mifereji au mtaro na mbele ya maduka ya watu. Mwanahabari wetu Revocatus Thomas anatutaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kuwapanga vizuri mamachinga katika jiji la Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Amos Makalla ameondoa hofu wa machinga hao kuwa serikali inawahitaji na jambo hilo la kuwapanga litakamilika kwa amani, kwa kuwa lengo la serikali si kuwafukuza bali ni kuwapanga.
Tumefanya uzinduzi wa mpango wa kuwapanga vizuri. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba amesema na amewasihi wamachinga mwasikilize wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na miongozo wanaowapa. Na sisi tumejiongeza pamoja na miongozo hiyo, lakini tuwe shirikishi. Tunaamini jambo hili litaenda vizuri kwa amani na tunaomba ushirikiano.
Vile vile amesisitiza kuwa wamachinga baada ya mpangilio wao kukamilika vyema, serikali itatoa kipaumbele cha mikopo ya 10% ya mapato ya ndani kwa vijana kama maelekezo ya Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa Waziri ameshasema, Ummy Mwalimu, Waziri Mkuu alishasema kwamba ifike mahali wamachinga nao wa graduate. Kama ulikuwa mchuuzi, basi serikali tufanye mpango wa kuwawezesha hela tunazozitoa za 10% kuwasaidia hawa wamachinga ambao watafanya jambo kubwa zaidi la kuinua kiuchumi. Mkaa na jambo mkalifanya, ukaajiri na wenzako na wenzako, lakini kwa mikopo isiyokuwa na riba hii inayotolewa na halmashauri.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania Steven Lusinde ameomba wamachinga kutii na kufuata maelekezo yaliyotolewa na viongozi na kuwataka viongozi wa wapange vizuri wamachinga.
Sisi kama wawakilishi wa wenzetu, wafanyabiashara wenzetu maarufu kama wamachinga, tumepokea agizo lako, lakini pia tutalifikisha kwa wenzetu kama lilivyo, kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano mzuri kwa viongozi wetu wa wilaya na wakurugenzi. Kuna maneno mawili tu hapa ambayo yanazungumzwa ambayo pengine tunaweza tukajiweka sawa kama sisi wafanyabiashara wadogo wa machinga, manake sisi ndio wahusika, kutupanga upya na kutupanga vizuri. Kwa hiyo tuondoke tukielewa haya maneno mawili kwamba kutupanga upya na kutupanga vizuri. Namaanisha nini? Namaanisha nini? Wakuu wetu wa wilaya ambao ndio umewapa maelekezo kutusimamia, kuna baadhi ya maeneo ambayo pengine hayana bughudha hizi ambazo umezitaja tano. Tuwaombe sana kwamba pale twende tukawapange vizuri, tusiende kuwapanga upya.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ni ukumbi wa Anatoglo ambapo mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Amos Makalla amekutana na baadhi ya mamachinga na wakuu mbalimbali wakiwemo wazee wa jiji la Dar es Salaam kutatua kero zilizokuwa zinawakumba wamachinga wa jiji la Dar es Salaam. Na hapo mbele kama unavyomuona alikuwa ameongea na wazee mbalimbali baadhi ya serikali, lakini jambo aliloliagiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan limetatulika. Langu jina Revocatus Thomas.
Asante Revocatus Thomas kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi leo imepokea ushahidi wa mkaguzi wa jeshi la polisi Mahita Omar Mahita katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Michael Hiza ana undani wa taarifa hiyo.
Mahita ameongozwa kutoa ushahidi wake na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mbele ya Jaji Mustafa Mohamed Siyani.
Kwenye ushahidi wake amethibitisha kielelezo cha Septemba 15 ambayo ni maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa kilichowasilishwa mahakamani hapo na upande wa mashtaka kilikuwa ni sahihi. Mkaguzi huyo wa polisi ameieleza Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kuwa alipigiwa simu na aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha ambaye kwa sasa ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhani Kingai aende ofisini kwake. Mahita ameieleza mahakama hiyo kuwa yeye ni miongoni mwa askari polisi ambao walifika Moshi mkoani Kilimanjaro na kuwakamata washtakiwa Adam Kasekwa na Halfan Hassani. Aidha, shahidi huyo amedai kuwa vitendo vya ugaidi vya watuhumiwa vilipangwa kufanyika katika maeneo ya Moshi, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam na Mwanza, na yeye ni miongoni mwa askari polisi ambao walifika Moshi na kuwakamata washtakiwa Adam Kasekwa na Halfan. Michael Hiza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani mwanahabari wetu Michael Hiza kwa taarifa hiyo. Wakili wa kujitegemea Henry Mwinuka amesema mfanyabiashara James Rugemalira aliachiwa huru baada ya kukaa mahabusu kwa miaka 4 hawezi kufungua kesi ya kudai fidia baada ya kufutiwa mashtaka yake. Asia Humudi na taarifa kamili.
Akizungumza na Mlimani TV kuhusu Rugemalira aliyekuwa akituhumiwa kwa makosa 6 yakiwemo ya uhujumu uchumi kama anaweza kudai fidia, wakili Mwinuka amesema kesi iliyokuwa ikimkabili Rugemalira ilikuwa ni kesi ya jinai na kwamba hakuna sheria inayompa fursa ya kudai fidia.
Prosecution. Na hiyo ni sheria ya dawa, yani hiyo ni sheria ya madai. Unaweza kwenda kumshtaki mtu mahakamani kudai fidia ikiwa alikushtaki kwa hila na kwa kutengeneza mashtaka ya uongo ambayo ameshindwa kuyathibitisha mbele ya mahakama. Kwa hiyo amekupotezea wewe labda kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani. Lakini katika hali ya kawaida huwa hatushitaki kwa msingi huo. Kama nilivyokuambia, kumbuka pia DPP ana uwezo akiwa ana ushahidi mpya wa kukamata tena mtu yule yule na kumfungulia tena mashtaka.
Wakili Mwinuka ameongezea kuwa kesi iliyokuwa ikimkabili imefutwa kwa kuwa mkurugenzi wa mashtaka ameona jamhuri haina maslahi tena kwa kuwa hakuna uwezekano wa kupata ushahidi mwingine kuhusu kesi hiyo.
Kutokana na shtaka lake kuwa halidhaminiki, kwa hiyo maana yake ni kwamba shtaka lile lilikuwa linaendeshwa kwa yeye kuwa anatoka mahabusu, na mahabusu yenyewe sasa, kwa sababu ukishaingia kwenye mikono ya mahakama, mahabusu inakuwa ni kwenye moja ya magereza yetu. Ukitoka kwenye mikono ya polisi ukaenda mahakamani, baada ya hapo maana yake mahabusu unayokwenda wewe sio tena ile ya polisi, unakuwa unaenda mahabusu ya gerezani. Na sote tunafahamu imekwepo hivyo kwa muda mrefu, na shauri lake mara nyingi lilikuwa kuna mambo mengi yalijitokeza. Kuna wakati fulani kuna kesi zilifunguliwa na yeye mwenyewe kwa upande wake akipinga baadhi ya mambo, kwa hiyo hoja zikaenda mpaka tena mahakama kuu ikarudi, wakati shauri lile bado lipo mahakama ya hakimu mkazi pale Kisutu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea hapo. Baada ya hapo jana tukapata taarifa sasa kwamba mahakama imemwachia huru, na hii ni kufuatia kitendo cha mwendesha mashtaka wa serikali au mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuweza kuwasilisha mbele ya mahakama hoja ya kwamba jamhuri haina maslahi tena ya kuendelea na shauri dhidi ya James, huyu mfanyabiashara James Rugemalira.
Amesema ikiwa Rugemalira ana uhakika kuwa alishtakiwa kwa makosa ya kusingiziwa, basi ana uwezo wa kudai fidia.
Ukiwa na ushahidi, mtu yoyote, sio yeye, yani hata mimi wewe nikienda kukuripoti polisi lakini nimekutengeneza, kuna watu wanasingizia watu kesi, huyu amefanya kitu fulani wakati sio kweli. Kwa hiyo una umove mfumo wa kisheria na system ya nchi kushughulikia kitu ambacho ni uongo. Unaelewa? Kwa hiyo mazingira hayo yakiwepo na una ushahidi kwamba nimetengenezewa haya mazingira, hakukuwa kuna sababu za msingi au hoja ya msingi ya mimi kushtakiwa na kupoteza pengine uhuru wangu, ndio unaweza kwenda kushtaki. Na unaweza kumshtaki mtu yoyote. Mtu yoyote, sio tu mtu wa kawaida. Ina maana kwa sababu hata serikali huwa inashtakiwa. Kuna sheria kabisa ipo inaitwa Government Proceedings Act. Sheria, serikali inaweza kushtakiwa kwenye makosa ya dawa, kwa makosa ambayo yanakuwa yamefanywa na viongozi wake ikitokea hivyo. Kwa hiyo ni swala sasa la kuwa na ushahidi.
Kwamba ni kweli umesingiziwa, ni kweli umeonea, au kosa lilifanyika lakini tu ushahidi haujafanyaje, haujajitosheleza. Maana yake pia lazima uwe makini. Unaweza ukasema umeonewa, kumbe kuna mazingira labda yalikuwepo, ila ushahidi haukuwa umekamilika vizuri kwa mujibu wa standard za kimahakama.
Rugemalira ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya VIP Engineering alikamatwa mwaka 2017 na taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU akituhumiwa na makosa 6 ikiwemo uhujumu uchumi na kusababisha serikali hasara za shilingi bilioni 358. Ameachiwa huru na mahakama baada ya upande wa jamhuri kueleza kuwa haina nia kuendelea na kesi hiyo. Asia Humudi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante Asia Humudi kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amewaasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwenye mbio maalum za marathoni zilizoandaliwa na benki ya NMB zenye lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kina mama wanaougua ugonjwa wa fistula. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Kuelekea NMB Marathon, mbio za upendo zenye lengo la kurudisha tabasamu kwa kina mama wenye matatizo ya fistula yanayotarajia kufanyika tarehe 25 siku ya Jumamosi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amewataka Watanzania kushiriki mbio hizo na kuonyesha upendo wa kina mama kama ambavyo NMB wanavyojali kina mama.
Kwa NMB Marathon 2021, na hii inadhihirisha wazi kabisa NMB ipo karibu na kina mama. Sasa wito wangu kwa Watanzania wote, wana Kinondoni wote, kwanza tumepewa nafasi ya jambo zito kufanyika wilaya yetu ya Kinondoni, na hatuna dogo hili. Nimeona anakuja hapa Meja Kunta, yuko hapa Dulla Makabila, wakisha vijana. Kwa hiyo mimi naomba karibuni ili tuweze kuhakikisha kwamba ule upendo wetu kwa wazazi wetu akina mama tunaofikisha kwa kina mama. Muda wote tukizungumza, ukipata jambo zuri utasema mama, unafurahi, sio? Ukipata jambo gumu unalia mama. Kwa hiyo mama ndio mtu ambaye tuko naye karibu. Na leo hii NMB wametupa nafasi ya kuhakikisha kwamba mama zetu wanafurahi.
Kwa upande wake, meneja wa NMB kanda maalum ya Dar es Salaam Donatus Richard amesema kuwa wanaenda kuchota baraka kuelekea NMB Marathon kwa lengo la kurudisha tabasamu kwa kina mama wenye matatizo ya fistula.
Hapa kwa Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, kama mwenyeji wa marathon hizi, na tunaamini yeye kama kiongozi wetu amekuwa mara nyingi mstari wa mbele kuhamasisha vijana, kuhamasisha makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba yanafanya mazoezi na kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tumekuja hapa kupata baraka zake, lakini kuhakikisha kwamba swala hili ambalo liko mbele yetu ya NMB Marathon ya 2021 ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi huu wa 9 inafanikiwa.
Yes.
Yes, na tutakuwa na wasanii wataongea hapa kidogo, lakini tuseme tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kutupa nafasi.
Karibu sana.
Tunaamini tutafanikiwa sana siku ya tarehe 25 mwezi wa 9, wiki moja tu kutoka sasa.
Ndiyo. Yeah.
Hata hivyo, Halidi Mwarami almaarufu kwa jina la Meja Kunta pamoja na Abdal Ahmed Mzee anayejulikana kwa jina la usanii Dulla Makabila wamesema kuwa wanatambua umuhimu mkubwa wa mama na wasingependa kuona kina mama wakihangaika, hivyo Watanzania hususani wasanii wajitokeze kwa wingi kurudisha tabasamu kwa kina mama tarehe 25.
Umuhimu wa mama tumeelewa kwamba mama anayekuzaa na kukulea na uwezo wa kukuongoza. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona mama yake anapitia changamoto zozote. Kwa hiyo NMB kitendo cha kuwakumbuka mama zetu na kuwasaidia matatizo ya fistula ni kitu kikubwa sana. Mimi nikiwa kama msanii ambaye nimelelewa na mama, nimezaliwa na mama, naweza kusema kwamba najua utamu wa mama ulivyo. Kwa hiyo lazima nishiriki na nakusii na wewe pia ndugu yangu, msanii mwenzangu, raia mwenzangu kama mimi, utokee siku ya tarehe 25 kwa sababu mimi sio muongeaji sana.
Mi binafsi nampenda sana mamangu, nampenda sana. Kwa unaposikia anatokea mtu kumkumbuka mamangu na nafurahi sana. Na nikiwa kama kijana na nina nafasi ya kushawishi vijana wenzangu na nimepewa hiyo dhamana, kwa hiyo naitumia kama vile ambavyo nimekabidhiwa. Vijana wenzangu nawakaribisha sana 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 siku ya tarehe 25 usikose. Meja Kunta nitakuwepo kwa sababu hili jambo ni jema na linahusisha watu wema, cause kuna baadhi ya vitu vingi vitafanyika na pesa ambazo zitapatikana zote zitaenda kusaidia wamama ambao wenye tatizo la fistula.
Akli Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante Akley Mkumbata kwa taarifa hiyo.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani inakusudia kuongeza vyanzo vya ukusanyaji wa mapato ya ndani kutoka asilimia 93 hadi asilimia 120 ili kuhakikisha inaboresha huduma kwa wananchi.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani imekusudia kuongeza vyanzo vya ukusanyaji wa mapato ya ndani kutoka asilimia 93 hadi asilimia 120 ili kuhakikisha inaboresha huduma mbalimbali kwa wananchi na zitakazosaidia kupunguza changamoto katika miradi ya maendeleo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Shauri Selenda katika kikao cha baraza la madiwani ambacho ni kikao cha kwanza kushiriki tangu kuteuliwa katika nafasi hiyo. Amewaomba waheshimiwa hao kuongeza usimamizi katika maeneo ya vyanzo vya mapato.
Naona tumetoka 61% kwenye mapato yetu kufikia 93%. Naona wengi tukisimama tunasema tunaweza, inawezekana. Mimi nasema kwa kujiamini kabisa kwamba tunaenda kufikia zaidi ya 100% kwenye makusanyo. Hili ndio limenileta hapa, lakini nitaomba ushirikiano wenu katika kulifikia. Na moja ni kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato kwenye vyanzo vya mapato vilivyopo kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo. Hili linawezekana. Lakini la pili ni kuweza kuziba mianya ya upotevu wa mapato ambao naamini kabisa mtakuwa mmeanza kusikia taratibu taratibu, lakini mtasikia sana. Tutaziba mianya ya upotevu wa matumizi ya mapato kadri muda unavyokwenda, kuhakikisha tunaongeza 7% iliyobaki kwenda 100 na kuendelea, sio 100 tu, mimi natamani tupate 120.
Pia amesema ushirikiano kwa watendaji kuanzia ngazi ya chini ni muhimu ili kutatua kero za wananchi kabla ya malalamiko hayo kufika katika vikao.
Lakini kwa watendaji walioko hapa, ni rai yangu kwenu kwamba nyie ni watu wa muhimu katika kuhakikisha kwamba mnasimamia makusanyo ya mapato pia katika maeneo yenu. Kuna changamoto ambazo mnazileta kwenye ripoti ambazo unakuta nyie ndio mnatakiwa kuzisimamia. Lakini pia nisingependa sana muwachoshe waheshimiwa madiwani kwenye vikao vyao. Ofisi yangu iko wazi. Kuna changamoto nazikuta kwenye vikao ambazo zingefika mapema tungezitatua na zingewapunguzia muda, badala ya kuwatumikia wananchi wanakuja kujibu maswali na kushughulikia kero ndani ya baraza. Kwa hiyo ofisi iko wazi kwa watendaji pale ambapo kuna changamoto ambazo tunaweza tukazisuluhisha ndani ya ofisi, karibuni tuweze kuzisuluhisha ili madiwani wetu waweze kutumia muda mwingi kuwatumikia wananchi. Lakini hoja ambazo zinafika kwenye mabaraza ziwe ni zile nzito ambazo kweli wanahitaji kuziwekea maamuzi na kutusimamia kama halmashauri vizuri, tuweze kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezeka.
Awali katika kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdallah ameelezea namna wanavyohitaji kuongeza nguvu katika kuboresha huduma za maendeleo kwa wananchi kwa kushirikiana na wadau waliopo katika maeneo yao.
Wawekezaji tunataka tukutane nao wahusika wenyewe, kwa sababu wakija wawakilishi hawana uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunataka mtusaidie waheshimiwa madiwani. Nafikiri kila diwani anajua kwenye kata yake kuna investors gani kule, strategic investors. Ni bora tuwe hata na wawekezaji 10 strategic, tunajua hawa watatusaidia kwenye Bagamoyo yetu. Na mambo yako mengi, kwa sababu mji huu kwanza unatakiwa wote uwe na mataa, upendeze, kwa sababu ni mji mdogo, eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya nje ya bajeti ya halmashauri, kwa sababu mambo ni mengi. Sasa bila kuwaita hawa watu tukazungumza nao, na changamoto ya hawa watu wamekuwa wazito kuchangia, kwa sababu wakiwa na mambo yao huwa sisi tunawazungusha, hatuwasaidii. Lakini mimi mkuu wa wilaya ameshaniona stendi yangu, mkurugenzi naye akiletewa jambo analishughulikia hapo hapo, wanarudisha sasa imani kwa serikali. Wakirudisha imani kwa serikali, maanake kila tunachokifanya tutawaomba na watatusapoti. Mimi naamini Bagamoyo hii tunaweza tukaipendezesha mji ukavutia.
Mohamed Usinga ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, amewahakikishia viongozi hao wataongeza nguvu kwa kulinda vyanzo vya mapato na kuwaomba madiwani wenzake kulisimamia hilo kwa kila kata ili kufikia malengo katika ukusanyaji wa mapato hayo.
Sasa kama ni kiongozi pia, kuna wakati lazima uongeze kazi. Kuna fedhea kama ni mkoa huu, inawezekana tunatofautiana kimazingira, Lakini utegemee wenzako wakuache sana. Kwa hiyo hii hatua ambayo tumefikia 93 si ndogo, ni kubwa mno, na tuna kila sababu ya kujipongeza ukilinganisha na muda hata wa miaka 5 mfululizo hatukuwa hapa. Sasa leo tuko 93, lakini pia sio nafasi ya kubweteka na kujiamini. Tunatakiwa tuongeze yale mapambano.
Na katika habari za kimataifa, Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi limetoa taarifa juu ya madai dhidi ya Irani na kuomba nchi wanachama wa baraza hilo zishirikishwe kwenye mchakato wa mazungumzo ya nyuklia na Irani. Grace Isaac kutoka dawati la habari za kimataifa ametuandalia habari zifuatazo za kimataifa.
Katika taarifa yao hiyo, mawaziri wa mambo ya nje wa GCC wameibua tena pia madai ya uongo na yasiyo na msingi kwa kudai kwamba visiwa vitatu vya Iran vya Tunb Kubwa, Tunb Ndogo na Abu Musa ni milki ya Umoja wa Falme za Kiarabu wa Imarati. Katika kila kikao inachohudhuria na kwa uungaji mkono wa nchi za kigeni, serikali ya Imarati imekuwa ikikariri dai lake lililopitwa na wakati la umiliki wa visiwa hivyo vitatu vya Iran. Madai hayo yanatolewa ilhali kwa mujibu wa hati na nyaraka za Umoja wa Mataifa kwa visiwa hivyo vinatambulika kuwa ni sehemu isiyotenganika na ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Na kwingineko, China imekosoa muungano wa usalama wa kihistoria kati ya Marekani, Uingereza na Australia kwamba wamekosa kuwajibika kwa kiasi kikubwa na wenye maonyo finyu. Msemaji wa Wizara ya Masuala ya Kigeni nchini China, Zhao Lijian, amesema hayo na kuongeza kuwa muungano huo unahatarisha amani ya eneo hilo na kuongeza kiu ya ubabe na umiliki wa silaha. Inaelezwa kuwa makubaliano hayo yatazifanya Marekani na Uingereza kuipatia Australia teknolojia ya kujenga manowari zenye uwezo wa kinyuklia kwa mara ya kwanza, na China inasema hali hiyo inaweza kuleta mgomo baridi. Grace Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante Grace Isaac na mkusanyiko wa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji wa Mlimani TV, tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Tumerejea tena mtazamaji wa Mlimani TV mara baada ya mapumziko mafupi, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, klabu ya Simba Sport Club na shirika la ndege Tanzania wameingia mkataba wa ushirikiano wenye thamani ya shilingi milioni 400 kwa muda wa miaka miwili. Kilian Silvin na taarifa zaidi.
Zoezi hilo limefanyika katika ukumbi wa ATC jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi wa pande zote mbili, ambapo kwa upande wa Simba waliwakilishwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, na akaeleza manufaa ambayo Simba itaipata kutokana na mkataba huo.
Airline partner ina maana mbili. Mwenye ndege anafaidika upande wa masoko, marketing, sales, but upande wa club pia tunafaidika upande wa discounts, payment plans, structured payment na kadhalika. Thamani ya contract hii, tulikuwa nafanya mahesabu na bwana fedha upande wa ATC, walisema thamani ya contract hii imezidi milioni 400 upande wa ATC. Imezidi milioni 400. Simba itafaidika kwenye maeneo mbalimbali. Tutapata ticket kadhaa bure tunaposafiri, tutapata ticket discount tunaposafiri, tutakuwa kwenye program mbalimbali, tutakuwa specific line of credit, na pia any programs ambao tutakuwa nazo na ATC tutapata all the programs. Kuna program maalum ATC wametangaza inaitwa ATCL Kibubu. Simba itatengeneza program pamoja na ATC inaitwa Simba Kibubu. Popote unaposafiri na kuna mechi ya Simba hivi karibuni, tunacheza Mara, tunacheza Dodoma. ATC kuna hii program ya Kibubu na ni wajibu wetu kama wadau wao na partners wao kutangaza. Mshabiki wa Simba popote ulipo, unapoona mechi ya Simba inakaribia, unaweza kuwasiliana na ATC kwenye programu yao maalum ya Kibubu, na sisi tutaita Simba Kibubu kwenye mechi zetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa ATC Mhandisi Ladislaus Matindi akaeleza namna mazungumzo ya pande zote mbili yalivyoanza mpaka kufikia makubaliano hayo.
Lilichukua muda, na sio kwamba lilichukua muda kwa uzembe, hapana. Ilikuwa tunataka wote tujue kwamba tunafaidika. Simba anafaidika, Air Tanzania anafaidika. Na ndio sababu limechukua na mpaka leo kufikia kwamba tunakubaliana sasa tusaini haya makubaliano, basi tumejiridhisha kabisa kwamba Simba atapata kinachotokana na hili na Air Tanzania itapata kinachotokana na hili. Niwaambie tu kwamba kilichotusukuma hasa ni tunasema ile brand acceptance kwa jamii kama Air Tanzania na kama Simba. Sasa tukaona tuweke nguvu zetu pamoja. Air Tanzania kama mnavyojua, shirika la ndege katika biashara ni mwezeshaji, sio mshiriki wa biashara pase, lakini ni mwezeshaji. Na tunaposema uwezeshaji ni kuhakikisha kwamba biashara zingine zifanyike, lakini sio kwamba yeye hana chake, ana chake pia umo. Na ndio sababu tumekubaliana na Simba mambo mengi. Tuna support Simba. Simba watatumia huduma zetu watakapohitaji usafiri wa ndege kwa safari zao za hapa nchini na nje ya nchi. Sisi ndo tutakuwa wabebaji maalum wa timu ya Simba.
Kiliani Silivini, Mlimani TV, elimu kwanza.
Timu ya taifa ya kriketi imeingia kambini kujiandaa na mashindano ya nchi za maziwa makuu yanayotarajiwa kufanyika nchini Kongo. Mohamed Dishomvi na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Sensei Yahya, mgeni ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kareti nchini, wakati anazungumza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Singida, kuna wachezaji kutoka Dodoma, kuna wachezaji kutoka Morogoro, kuna wachezaji kutoka Njombe, kuna wachezaji kutoka Shinyanga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao, kuna wachezaji kutoka Zanzibar kama ambavyo tumemwona nahodha wa timu ya Zanzibar ambayo ameingia kwenye timu ya taifa leo kuwakilisha nchi hii. Kwa hiyo sio mchezo ambao uko Dar es Salaam peke yake, ni mchezo ambao umeenea katika mikoa zaidi ya 20.
Aidha, Yahya ameweka bayana kuwa mchezo wa kareti ni wa watu wote na ndiyo maana wamepanga kuanzisha mashindano ya kareti kwa watu wenye mahitaji maalum kama walivyoanza kwa wanawake.
Mchezo wa karate haukubagua, na sasa hivi tuko katika hatua ya kuwashirikisha walemavu kucheza mchezo wa karate. Wacha wanawake. Kama ulikuwepo jana katika mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi, katika maonyesho ya michezo inaendelea sasa hivi hapa uwanja wa Taifa, akina mama wachezaji wa kike wa rika tofauti walionyesha mchezo wa karate pale. Hii ni kuonyesha kwamba mchezo wa karate haikuwaacha wachezaji wa kike nyuma.
Na ndio maana hata katika hii safari tunaokwenda Kongo tuna wachezaji wanne wa kike watakaoshiriki mashindano hayo. Kwa bahati mbaya hapa hawapo kwa sababu wako katika mchakato wa pasipoti na visa ubalozi wa Kongo.
Timu hiyo inatarajia kukabidhiwa bendera ya taifa hapo kesho, tayari kwa safari ya kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mashindano. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Mohamed Shomvi.
Shukrani Mohamed Shomvi. Na sasa ni wasaa wa dira ya michezo kimataifa. Klabu ya Barcelona inayoshiriki ligi kuu nchini Hispania ina matumaini ya kumsajili kiungo wakati wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Manchester United Paul Pogba katika uhamisho wa msimu ujao bila malipo. Mwanahabari wetu Warda Lupenza ana mkusanyiko wa habari za kimichezo kimataifa.
Hii ni dira ya michezo kimataifa ikianzia pale nchini Hispania ambapo klabu ya Barcelona inayoshiriki ligi kuu almaarufu kama La Liga ina matumaini ya kumsajili kiungo wa kati wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Manchester United Paul Pogba katika uhamisho wa bila malipo msimu ujao. Iwapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 ataamua kutotia saini kandarasi yake mpya na mashetani hao wa Old Trafford. Mchezaji huyo mkataba wake utamalizika msimu ujao huku ushindani ukiwa ni mkubwa kutoka katika klabu za PSG, Juventus na Real Madrid. Tukielekea nchini Uingereza, mshambuliaji wa Chelsea na timu ya taifa ya Ujerumani Timo Werner mwenye umri wa miaka 25 ni miongoni mwa wachezaji wanne wanaonyatiwa na Borussia Dortmund endapo mshambuliaji matata wa klabu hiyo Erling Haaland ataondoka katika klabu hiyo msimu ujao. Mchezaji huyo kandarasi yake inamalizika 2025, japokuwa kuna uwezekano mkubwa wa kutaka kuondoka klabuni hapo endapo atatakiwa na timu hiyo, kwani amekuwa akikosa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza tangu aliposajiliwa Mbelgiji Romelu Lukaku. Na michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia kwa upande wa wanawake imeendelea hapo jana ambapo timu ya taifa ya Denmark ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 7-0 dhidi ya Malta. Mabao ya Denmark yakifungwa na Troelsgaard Nielsen dakika ya 14, Brun dakika ya 23 na 48 na mengine dakika ya 26, 46, 78 na 89. Michezo mingine ni Norway dhidi ya Amerika na Norway iliibuka na ushindi mnono wa bao 10-0. Albania dhidi ya Kosovo na kutoka sare ya bao 1-1, huku Hispania ikiipa kichapo cha bao 10-0 kisiwa cha Faroe, na Uturuki dhidi ya Ufaransa wakitoka sare ya bao 1-1. Warda Lupenza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo ya Warda Lupenza kutoka dira ya michezo kimataifa inatamatisha Dunia Duara kwa siku ya leo. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube @MlimaniTV. Kwa niaba ya wote walioandaa Dunia Duara kwa siku ya leo, jina langu ni Samson Johnson.